Najua umeniambia kiasi Victor, mnafika nusu muongo sasa, mnajivunia nini kama matokeo chanya kwa jamii?
Ndio. Mimi nafikiri kitu kikubwa ambacho ninakifurahia ni namna ambavyo tunaweza yani tukiketi hata leo tukazungumza, unaona kabisa namna ambavyo tumegusa maisha ya wanawake wa aina mbalimbali Tanzania. Yani kwa hasa ukiangalia pale tulipoanzia kwenye hizo sehemu za corporate na nini, makampuni mengi sana ambayo yameshiriki kwenye Rising Woman imekuwa ni platform, imekuwa ni sehemu ya kuwawezesha wao kuanza safari ya kuongeza uwakilishi wa wanawake hasa katika tuseme meza ya kufanya maamuzi, si kwenye decision making table.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo makampuni mengi ambayo yameshirikiana na sisi kupitia Rising Woman, ukiwaangalia leo, ukiangalia walipokuwa wakati wanaanza, ukiwaangalia leo, utaona idadi ya wanawake katika nafasi za uongozi imeongezeka. Unaona wanawake wengi zaidi wanakuwa hata kwenye bodi zao, kwa mfano unaona wanawake wako wengi zaidi, hata namna ambavyo wanaajiri, unaona wana prioritize wanawake.
Mhm.
Kwa hiyo hayo ni mabadiliko kidogo katika eneo moja tu dogo.
Mm.
Lakini nafikiri kwangu mimi tunda kubwa zaidi ni kwamba tumeketi hapa sasa hizi tuna hii conversation.
Kabisa.
Sio?
Yeah.
Kwa hiyo inaturuhusu tuendelee kuwa na mjadala, kwa sababu pamoja na mafanikio yote katika wanawake kuwezeshwa na kujiwezesha ili kufika kana kufanikiwa katika careers na nini, bado safari kidogo ni ndefu, sio?
Mm.
Bado fursa hazipatikani kwa usawa au usawia.
Mm.
Si kila mwanamke anaweza kufika hapo ambapo wapo walipo wamefika baadhi ambao tunawa showcase. Kwa hiyo bado kuna milango inafungwa kwa wanawake wengi tu.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba fursa bado ipo, na ndio maana tunazidi kuwa na haya majadiliano, tunavyozidi kuwa na haya mazungumzo, basi maana yake ni kwamba hii conversation haitakaa ife. Na hiyo hilo nafikiri kwangu mimi hiyo ndio impact kubwa zaidi.
Kabisa. Mhm. Mlianza kwa kusimulia stori zao.
Ndio.
Nakumbuka msimu wa kwanza wakati mmeanza ilikuwa tu tunaona labda mwanamke fulani ameleta mabadiliko haya na haya, na wengi tulihamasika kusema ukweli, lakini baadaye mkaja mkaona haitoshi, mkaongeza tuzo.
Ndio. Ndio.
Nini kiliwahamasisha? Mliona tu kuwa profile vile haitoshi?
Nafikiri ni mchanganyiko wa vitu, kitu kimoja viwili, kwamba kwa profile ndio ni jambo moja, lakini kuna swala la kuwasherehekea, tuna celebrate.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa ukisha profile pale unatengeneza pia, tunatafuta fursa ya kucelebrate achievements zao, kwa sababu unavyo celebrate, unavyofurahia mafanikio yao, basi wengine nao wanaona ala, kumbe hapa na mimi nikibaki kwenye hii shughuli yangu nikapambana hivi na hivi, nikijiwekea mentors, nikiweza kufuata mifumo fulani, basi na mimi nitafanikiwa. Kwa hiyo awards ilikuwa ni namna ya sisi ku acknowledge, ku appreciate, ku celebrate mafanikio ya wanawake ambao tumefanya nao kazi kupitia Rising Woman, lakini wanawake wa Kitanzania kwa ujumla.
Mm. Mkishawapa hizi tuzo na mkiwaandika, mkiasimulia habari zao hawa wanawake na wakijiona, wanawaambia nini?
Ndio. Ndio. Wengi wanafurahi sana kusema kweli. Wengi, yani mpaka leo kuna wengine wanatuambia kila siku, hebu tutengenezeni kidogo ka anthology, tunasema kama compilation hivi, basi tuwe na kumbukumbu ka kitabu fulani hivi. Na hilo ni deni ambalo predecessor zangu ameniachia, lakini kusema kweli wengi wanafurahi, wanakuambia kwamba imenifanya nifahamike zaidi, mchango wangu katika jamii yangu umetambulika zaidi.
Wow. Mm.
Umeona? Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema sana.